Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Leo Leo TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi hapo chini ambapo inasomeka kwenye kucomment. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya kupata habari zetu mbalimbali. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba habari tulionayo siku ya leo ni kuhusiana na mgombea wa kiti cha urais mwaka 2020 kwa upande wa Ukawa na Chadema. Lakini ndugu mtazamaji wangu, awali ya yote ikumbukwe tu kwamba hapo awali katika uchaguzi wa mwaka 2015 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia katibu wake mkuu kipindi hicho Mheshimiwa Dr. Slaa waliweza kumkaribisha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kutoka CCM, lakini pia walimkaribisha Mheshimiwa Duni kutoka katika chama cha CUF, na hivyo kuwapelekea na kuwapa dhamana wawili hawa kuipeperusha bendera ya Ukawa. Basi kwa ujumla lakini na hivi sasa mambo yameweza kubadilika na kuwa hasi kabisa. Yaani Lowassa ameshaweza kurejea kabisa kwenye chama chake cha CCM huku akimwacha Mheshimiwa Sumaye ndani ya upinzani, ambaye yeye kwa kinywa chake mwenyewe Mheshimiwa Sumaye ameweza kusema kwamba hawezi kurudia na kula matapishi kama waoga wengine. Akaendelea kusema kwamba CCM na vibaraka wenu mnaowatuma na kunitumikia kunitisha ili nirudi CCM, niwaambie tu mnapoteza muda. CCM mlisema mimi ni mzigo na fisadi, sasa mnataka mzigo na fisadi arudi kwenye chama cha watu wasafi na watakatifu kama malaika ili akafanye nini? Akaendelea kusema kwamba amesikia wanapanga kumpola shamba lake jingine. Akasema kwamba awasaidie tu kwamba wasihangaike kupola shamba lake tu, bali waweze kupola kabisa na uhai wake pia. Hao mnaofanikiwa kuwatisha na wakarudi CCM ili kulinda mali zao ni hao na wala sio mimi. Leo mnawatukana watu na kuwachafua kuwa ni mafisadi, hamuwataki, lakini kesho mnakuja na vitisho kuwataka mliowaita mafisadi warudi CCM. Je, mna kazi gani na hao mafisadi mnaowatumia kila hila ili warudi CCM? Mwaka 2020 ni mwaka wa Chadema kuongoza nchi hii. Kwa hivyo CCM ni vema mkajiandaa kwa hilo. Haya mengine mnajisumbua tu kwangu. Mbali na hayo, ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wao wenyewe walimtegemea sana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuipeperusha bendera ya Chadema na kama ikiwezekana bendera ya Ukawa, lakini kwa sababu za kisheria haitawezekana au inaweza kuwezekana, kwa maana Tundu Lissu keshavuliwa ubunge na hana sifa za kugombea tena urais ndani ya mihula mitano, yani miaka mitano. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa na nafasi ya kugombea kiti cha urais katika Ukawa, lakini iwapo kama ataweza kushinda kesi yake. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, Chadema kuna mwanasiasa mkongwe kabisa Lazaro Nyalandu ambaye yeye pia aliweza kuhama chama cha CCM na kuja katika chama cha Chadema, ambaye yeye kwa upande wake hayuko tayari kugombea kiti cha urais, ambaye yeye anatamani sana kuendelea kuwawakilisha wananchi wake kupitia ubunge. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, hivi sasa upinzani wameweza kuanza maongezi na Mheshimiwa Bernard Membe ili kuja upande wa pili na kushindana na Rais Magufuli ambaye kwa miaka mitano mpaka hivi sasa ameweza kufanya makubwa hapa nchini na inajidhihirisha na ni kwamba inaonekana kabisa mazuri mengi aliyoweza kuyafanya Mheshimiwa Rais. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, kwa upande wa Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Sumaye katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye yeye kiukweli yuko tayari kuipeperusha bendera ya upinzani, lakini kwa bahati mbaya kabisa hakubaliki ndani ya chama hicho. Hivyo inawezekana ikapelekea Kurejea CCM iwapo atakosa nafasi hiyo kwa ambavyo kaifata na kuvumilia kwa muda sasa. Lakini hayo yote yatatokea tu iwapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atashindwa kesi yake na kuwa hana sifa tena ya kugombea kiti cha urais. Ambao pia ikumbukwe tu kwamba kwenye Ukawa kwa hivi sasa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ambaye ni kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo na kenyewe pia kimeweza kuongeza nguvu, lakini CCM imeweza kupinga umoja huo na kesi bado inaendelea mahakamani. Ikitokea CCM imeshinda kesi na kuvunja chama cha Ukawa, yani kuvunja umoja huo, basi kila chama kitaweza kugombea kivyake vyake, yani kila chama kitaweza kuwa na mgombea wake binafsi. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa inaendelea vizuri, na hapo jana alikuwa akihojiwa katika vyombo vikubwa vya habari duniani DW idhaa ya Kiswahili. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Asante.